Linalosema giza la saa 6 mpaka saa 9.
Amen. Amen.
Giza la saa 6 mpaka saa 9.
Amen.
Saa 6 nimekueleza vizuri namba ya mwanadamu. Saa 7 ni namba ya Mungu,
Amen.
na yenyewe ilikuwa ndani ya giza.
Yes.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Mungu aliumba vitu vyote, mwanadamu siku ya 6, na yeye siku ya 7 akaitakasa, akaibariki, ikawa ni siku yake ya kuabudu, ikaitwa Sabato. Na Bwana wa Sabato ni nani?
Amen.
Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo namba 7 ni namba ya nani?
Amen.
Ya Mungu.
Amen.
Ilikuwa imemezwa na giza kutoka kwa Adamu. Yaani siri yote ya uumbaji ilikuwa imeshamezwa na giza.
Amina. Yes.
Kwa kila mtu akizaliwa anaona hakuna Mungu katika dunia.
Amen.
Anaona kila kitu kimeumbwa tu, na yeye amezaliwa kwa asili, kama vile miti pia ina mbegu za asili ndani yake.
Yes.
Hawaitiki. Sasa mimi niseme nini? Kwa hiyo Mungu akawa na yeye duniani, namba yake imefukiwa, akaikomboa namba 7.
Yes. Amen.
Ndio anasema utaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, kwa sababu ni siku ya Bwana.
Amen. Amina.
Namba 8, namba ya agano, namba ya wokovu.
Yes. Amina. Amen.
Usiku wa manane, Petro na Yohana, Petro alikuwa amefungwa ndani ya magereza akisubiriwa saa 6 ya mchana atolewe, auawe hadharani.
Amen. Ndio. Amen.
Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu usiku wa manane, Mungu akatuma malaika.
Amen.
Malaika alikuwa hawaonekani duniani, lakini baada ya ile namba kukombolewa na mwanaume anayeitwa Yesu, amenyamaza kimya, anarudisha moja badala ya nyingine.
Amina. Yes. Amen. Amen.
Nisikilize, umefungwa kwa muda mrefu na shetani.
Yes. Ndio.
Usione unapomwita Mungu na unaona kimya ukafikiri kwamba hafanyi kazi. Kuna vitu vinarudishwa kimoja baada ya kingine katika maisha.
Amen.
Na kueleza kitu cha kweli.
Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana. Tatizo tulilonalo, tuna haraka sana ya kuona matokeo juu ya yale matatizo tulionayo.
Amen.
Siku zote mahali panapotokea moshi, moto uko chini.
Yes. Amina.
Kwa hiyo pale ambapo tatizo lako linapofukuta, kuna source.
Ndio. Yes.
Mungu anadili na source, anataka azime moto na wala sio kuondoa moshi kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Unanisikiliza vizuri? Unanielewa vizuri? Usiwe na haraka kuliko Yesu. Kuna wakati Mungu ananyamaza, anasubiria saa.
Amen. Amina.
Ndio maana pale Getsemani akawaambia, nimekuwa nikila na kunywa na ninyi hekaluni, hamkuweza kunitia nguvuni.
Yes. Amen. Amina.
Saa 6, lakini huu ndio wakati wenu, ni saa ya utawala wa giza.
Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ni saa ya mamlaka ya giza.
Yes.
Manake saa 6 ilikuwa ndani ya mamlaka ya shetani.
Amen.
Na ndio kile kikosi kilimwendea pale, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuwasumbua, wameshaona yale masaa yanakombolewa, yanachukuliwa, yanarudishwa ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Wakaenda na marungu na mapanga wakiwa wanamtafuta ile saa 6 ya usiku.
Amen.
Akawaambia hii ndio saa ya utawala wa nani? Wa shetani.
Amen.
Sio kwamba alimruhusu afanye kazi yake, lakini alichokuwa anataka, kuna mahali hawezi kwenda asipovua ule mwili.
Yes. Yes. Amen.
Biblia inasema kutoka saa 6 akakamatwa, akapitishwa kwenye mahakama zote.
Amen. Ndio.
Saa 6 ya mchana akawekwa juu ya msalaba.
Amen. Amina.
Unaona, saa 6 akawekwa juu ya msalaba saa 6 ya mchana, ndipo giza likainuka juu ya nchi yote saa 6 ya mchana.
Amen. Yote. Amina.
Kuanzia saa 6 Akanyamaza kimya.
Amen.
Saa 7 kanyamaza kimya.
Yes.
Saa 8 kanyamaza kimya. Saa 9 akapaza sauti tena.
Amen. Ndio. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu saa 6 ilikuwa ndio namba ambayo yeye alizaliwa saa 6 usiku, ilikuwa imebaki saa 6 ya mchana ili aitoe kwenye mamlaka ya shetani.
Amina.
Ninaamuru kila saa ya mchana inayotumika na shetani kwenye maisha yako leo itolewe kwenye himaya ya maadui zake.
Ndio. Amina.
Akaikomboa saa 6 ya mchana, kanyamaza kimya.
Amen.
Wanapiga, wanamchoma mikuki, wanafanya nini?
Yes. Yes.
Katulia.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini saa hiyo mbingu zinafanya kazi.
Amina.
Biblia inasema ardhi ikatetemeka.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tetemeko likatokea, pazia likapasuka vipande viwili.
Viwili. Yes.
Vipande viwili. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen. Amina.
Sasa pazia hili lilikuwa ni alama ya mwili wake, kwa sababu wanadamu hawakujua kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Kupasuka kwa pazia ilionyesha ile siri iliyokuwa imejificha ndani ya ule mwili itakuwa wazi sasa.
Ndio. Amen. Yes.
Unajua kuna watu wanatembea na vitu vikubwa, alafu Mungu kawafunika kwa pazia lake.
Ndio. Amen.
Kuna watu wana vitu vikubwa sana, na kuna watu hawajajaliwa kuvijua vitu ulivyo navyo, lakini kuna watu ambao ndio walioandaliwa juu ya vile vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviweka ndani yao.
Amina. Amen. Amina.
Ninaamuru Mungu awapasulie pazia leo, waanze kuviona hivyo vitu ulivyovibeba.
Leo. Amina.
Ili uolewe, lazima mwanaume akikuangalia aone ulichobeba kwa ajili ya familia yake.
Yes.
Ili uoe, lazima mwanamke akikuangalia aone ulichobeba kwa ajili yake.
Amen.
Aone watoto wazuri wasomi, aone maendeleo na mafanikio, aone baraka.
Amina. Amen. Amina.
Ninyi mnaotaka kuolewa na kuoa, muombeni Mungu kwanza akufungulie pazia la kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako, ili uwe na ishara ya kumjua mtu sahihi.
Amen.
Kuna watu wamevaa sura za kondoo, ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Yes. Amina.
Ni binadamu, ni handsome, bonge la handsome, HB, lakini ni jeneza linalotembea,
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
ni kaburi linalozunguka.
Yes.
Ukidumbukia umeisha. Hawaitiki, hawataki kusema amen. Nawaambia kitu cha ukweli. Unapotaka kufanya biashara na mtu au kutafuta mtu sahihi mwenye msaada wa kweli asiye na hila ndani yake, ni mpaka Mungu akufungulie pazia uweze kumuona.
Amen. Amen. Amen.
Nakwambia kitu cha kweli. Leo hii watu wana take advantage. Shetani anapomtafuta mtu huwa anatafuta tatizo lake, shida yake, ndo anapenya pale.
Amen.
Ndio maana alipomwendea Kristo, alimwendea wakati ana njaa, amefunga siku 40, akamwambia geuza mawe yawe mkate ule. Sasa kwa bahati mbaya alipogusa ni pale pale kwenye jina lake.
Amen.
Yeye ndo jiwe kula pembeni, na yeye ndo mkate.
Yes.
Ikagonga kwenye kichwa, akamwambia mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Amen.
Mungu akuvike mamlaka na ujasiri wa kuwajibu wote walio kinyume na wewe uso kwa uso, ili wakimbie, waachie maisha yako.
Yes. Amina.
Kuna watu wanatumwa na shetani.
Ndio.
Usipovikwa ujasiri na Mungu wa kukabiliana nao, unashangaa wanapita na wewe, wanakuachia tutoto tutatu tunne, na saa yako ya kuolewa ikifika, unashangaa inakuharibia.
Yes. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Nakwambia ukweli, pazia limeficha matapeli.
Ndio.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.